Anaitwa Bakari Mtembo, karibu sana. Na kubwa ambayo tunalizungumza hapa ni urejeshwaji wa taka kuwa bidhaa, namna gani unasaidia kutunza mazingira.
Asante sana.
Tumekuwa tukiona, lakini pia tumekuwa tukisikia, pengine watu wanakuambia labda wametumia taka wametengeneza maua, wametumia taka labda wametengeneza mkaa na vitu vingine vingi. Sasa tuko na mdau wa masuala ya mazingira, atatuambia hapa ni kwa namna gani unaweza kufanya hayo, lakini ni kwa namna gani hili swala pia linasaidia katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Na tuanzie hapo. Kuna mtu anaweza akawa anachanganyikiwa sasa hivi akisikia kwamba unaweza ukazitumia hizi taka alafu baadaye zikawa mkaa, yakatokea maua kupitia takataka, inakuwaje na nini na nini? Tuanzie hapo, karibu.
Asante sana. Asante ndugu mtangazaji. Hizi taka ambazo tunazitumia kila siku ziko za aina mbili. Kwanza, ziko taka ambazo zinaweza zikarudi katika hali yake ya kwanza, ziko taka ambazo haziwezi kurudi katika hali yake ya kwanza. Taka ambazo haziwezi kurudi katika hali yake ya kwanza ni hasa hasa taka za vyakula. Taka za vyakula haziwezi kurudi katika hali yake ya kwanza. Kwa mfano umechukua ndizi. Ukishakula ndizi yale maganda hauwezi kurudisha tena yakaja kuwa maganda vile au kuja kuwa ndizi kama mwanzo. Kwa hiyo tunaita organic, taka za organic. Lakini ziko taka ambazo zinaweza kurudi hali yake ya kwanza. Na sifa moja ya taka ya organic, zenyewe zinaoza. Lakini hizi taka zingine haziozi. Kwa mfano, umechukua chupa ya maji hapa. Umekunywa maji umeitupa. Ile utakaa kesho, kesho kutwa, miaka na miaka unaikuta iko vile vile, haiozi. Tofauti na hizi taka za organic. Taka za organic ndio unaweza ukatengeneza kuwa mbolea, unaweza ukatengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano, siku hizi wana mtindo wa kuozesha zile taka. Zikishaoza zile taka zinakuwa funza wale ambao wanatumia katika ulishaji wa wanyama mbalimbali. Kwa hiyo hii ni fursa pia. Watu wengi mjini hapa wanachukua taka wanaweka katika wale green waste, wanaenda kutupa huko barabara nani kwenye madampo huko. Kitu ambacho tungeweza kutumia zile taka kwa ajili ya fursa zingine. Kuna mpango wa maendeleo ya mpaka mwaka 2030 ambao namba moja kabisa kwanza kukabiliana na umaskini. Tunaweza pia tukasaidia ule mpango wa maendeleo kwa ajili ya kujiongezea kipato kupitia hizi taka. Kwa hiyo taka tunaziona kama uchafu, kumbe taka kwa namna nyingine ni fursa.
Kwa mfano nyumbani pale tunazalisha taka labda za vyakula ambazo zinaoza. Kuna namna ambayo unaweza ukazitengeneza pale, labda ukapata mbolea, ukalima bustani au ukapata hivyo vyakula ambavyo unaweza ukalisha wanyama kama kuku na wanyama wengine ambao unafugwa.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Na bahati nzuri hizi taka za organic, na ndio maana najikita sana kwenye taka za organic. Hizi taka za organic zenyewe hazihitaji kiwanda. Yaani kuzirecycle hazihitaji kiwanda. Tofauti na hizi taka zingine ambazo haziozi, zenyewe kuzirecycle mpaka apate kiwanda ambazo tunaweza kuzirecycle. Kwa hiyo unaweza kuwa na ganda lako la ndizi nyumbani. Ukichukua ile ganda la ndizi, yaani likikaa tu muda mrefu katika joto joto, lenyewe tu linabadilika, linaoza, linatoa wadudu. Ukishatoa wadudu, ukiwa na kiwango kikubwa, una kuku wako, ukiwamwagia kuku wanakula. Yaani very simple. Lakini vile lile ganda lenyewe, wewe chukua lile ganda, umepanda let's say umepanda migomba yako pale. Chukua mauchafu uchafu hayo mengi, nenda kaeke pale kwenye shina la mgomba. Tayari lenyewe linajiduplicate, linakuwa nini? Linakuwa mbolea, mmea unamea vizuri, unakupa manufaa. Kwa hiyo kimsingi ni taka ambazo tunaweza zikatusaidia sana. Lakini sasa kuna athari yake ya kuziacha hizi taka ovyo ovyo. Athari yake ni kubwa mno kuliko hata kuzitumia. Kwa hiyo kuna faida ya kuzitumia, ukiziacha zina athari. Ndio.
Kwa maana sasa namna ambavyo unaweza kuzitunza hizo takataka ili zije zikaleta bidhaa nyingine.
Naam. Ili zilete bidhaa nyingine, kama nilivyosema, uhifadhi wake, kama unaona kwamba hauna sehemu ya kuhifadhi nzuri, unaweza ukazichukua tu ukazikusanya ukazienda kuweka sehemu kwenye maficho, mradi kupatikane kajoto joto kidogo. Zikaa kwenye hewa sana haziwezi kutoa wale wadudu. Kama unahitaji Kwa matumizi hayo ya wadudu. Lakini ukiitaka kwa matumizi mengine, mimi bwana nimekulia kijijini. Vijijini kule kwa mfano maganda ya ndizi haya tulikuwa tunatumia pia kama magadi ya kupikia mboga mbalimbali ambazo ngumu kuiva. Kwa hiyo tulikuwa unakumbuka eh? Tulikuwa tunachukua tunayaanika. Tukishayaanika yakikauka vizuri tunayachoma moto, yale majivu yake tunatumia kwa ajili ya kufanya kama magadi, yanalainisha baadhi ya vyakula ambavyo vigumu kuiva kwa haraka. Kwa hiyo yana manufaa kote kote, yani huku huku manufaa makubwa sana.
Safi, safi sana. Maelezo mazuri sana mtazamaji, nawe pia unaweza ukashiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia nambari 0742 60 60 93 juu ya hiki ambacho tunazungumza. Nadhani wewe utakuwa pia ni mzalishaji mzuri sana wa taka, lakini hujajua tu namna gani ambazo hizo taka unaweza zikakunufaisha. Sasa tunazungumzia hapo, umezungumza vizuri na tafsiri, mtu anaweza kama ameshapata vizuri kabisa tafsiri yake kwamba namna gani mtu anaweza akarejesha taka na kuwa bidhaa au akaitumia kwa namna yoyote ile. Sasa kwa kufanya hivyo ni kwa namna gani inaonekana kwamba tunatunza mazingira?
Sawa. Mazingira yetu yanaharibiwa na hizi taka kwa sababu ifuatayo. Unajua hizi taka tusipozitunza baadaye yanatengeneza gesi inaitwa ethanic, ambayo gesi hii ndio inayosababisha kutoboka kwa tabaka la anga ambayo inaitwa ozone. Ndio inapelekea milipuko ya magonjwa na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kutunza kwa taka hizi kunatupa faida, kuzitelekeza kwa taka hizi tunapata hasara. Kwa hiyo tunaweza tukachagua sisi wenyewe sasa. Tunataka faida au tunataka hasara? Yaani sio kwamba ukizitunza unakuwa tu umeokoa ile athari, unakuwa umeokoa ile athari lakini pia umepata na faida. Kwa mfano kama hivyo nimesema, unaweza ukatumia kulisha mifugo, unaweza ukatumia kwa ajili ya mbolea, lakini pia unaweza ukatengeneza mkaa.
Yes.
Upo utaalamu wa kutengeneza mkaa kwa kutumia hizi taka.
Okay.
Yes.
Sasa katika kufanya hiyo recycle ya hizi taka inahitaji watu, si ndio?
Yes, sahihi.
Ambao wanazalisha zile taka. Je, hawa watu wamepata elimu ya kuzibadilisha hizi taka kwa kiasi gani? Na je, kuna manufaa kwa maana ya manufaa ya utunzaji wa mazingira sasa kwa watu ambao wanazibadilisha hizi taka?
Manufaa yapo kwa sababu kwanza hakuna jamii ambayo haizalishi taka.
Ndio.
Yaani maisha yetu ya kila siku yanazalisha taka.
Yes.
Kwa hiyo upatikanaji wa hizi taka sio wa kugesi, ni upo wa kutosha. Kwa maana yake kama watu wanaona manufaa ya kutumia hii fursa, maana yake raw materials zipo za kutosha katika maisha yetu ya kila siku. Umeniambia kuhusu swala la elimu. Elimu ndio tatizo. Yaani changamoto tulionayo kubwa ni namna ya kuifikisha elimu katika jamii ambayo inatuzunguka. Kwa sababu watu sasa hivi wanachukulia kama yani kwa wale motivation speaker Yani kwa kila kitu mtu akiongea aki preview mbele na ubora wake mkubwa anachukua kama motivation speaker huyo. Motivation speaker huyo. Ehe, ndio shida iliyopo sasa. Kwa hiyo hata namna ufikishaji wa elimu huku unakuwa mgumu kwa sababu tayari watu wana majibu yao tayari. Hiyo ndio changamoto.
Issue hiyo ya ufikishwaji wa elimu ni ipo changamoto hiyo kwenu au kwa wale ambao wanatakiwa wapokee elimu?
Yes. Changamoto kwetu sisi, changamoto kubwa kwetu sisi ni budget tu. Kwa sababu sisi ni asasi inayojitegemea ambayo sio ya kiserikali. Kwa hiyo issue ya budget inategemea na upana wa mifuko yetu au wadau. Kwa hiyo wakijitokeza wadau, sisi sio tatizo.
Okay.
Na kuwatafuta hawa watu kwa sababu tumeshafanya hizi shughuli nyingi. Nadhani hapo nyuma nilikuja kuongelea masuala ya utunzaji wa mazingira, tunapanda miti, tunafanya hivi. Kwa hiyo tumeshafika maeneo mengi sana. Kwa hiyo tumeshafika maeneo mengi, tayari tuko familia na yale maeneo.
Maeneo.
Kwa hiyo naam.
Na kutokana na ufinyu huu wa bajeti ambao umeuzungumza, lakini mnafanya tayari, mko huku na nyinyi ni wadau, ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba sisi tumefanya hapa mpaka hapa kwenye hili swala la utunzaji wa takataka, lakini urejeshaji wa taka kuwa bidhaa?
Naam. Nadhani kwanza tulijikita kwenye utunzaji wa mazingira. Tumepanda hapa mwezi wa mwaka jana mwezi wa 11 tumeenda tumepanda miti 750 wilaya ya Bahi katika taasisi za shule. Tumepanda, kuna shule moja inaitwa shule ya msingi Chibaya, Tumepanda almost miti 300, not sio 750, ilikuwa miti 1300. Tumepanda Chibaya miti 300, tumepanda shule ya msingi Mndemu miti 300, tumepanda shule ya msingi Kisima cha Ndege miti 300, tumepanda shule ya msingi Mayamaya miti 300, na kuna shule mpya kule inaitwa Halo tumepanda miti 200. Kwa hiyo tumejitokeza sana, tunapanda sana miti kwa maana tutunze mazingira kwanza, alafu tuje kuwapa, yani tukishafika huko kwenye jamii wakijua hawa ni wadau wa mazingira, maanake hata kesho tukija kuwapa somo kuhusu utunzaji wa zile taka inakuwa rahisi sana, kwamba tumeshajisogeza kwao, alafu tunaendelea kufanya hiyo activity nyingine.
Kwenye utendaji kazi wenu, umezungumzia kwamba mmeenda maeneo ya pembezoni.
Yes.
Ni maeneo gani ambayo kwenu yanawapa ugumu sana kwa maana ya kuwafikia watu mjini au vijijini? Ni maeneo gani ambayo yamekuwa rahisi au yamekuwa kuna ugumu?
Kijijini kuna ugumu kidogo. Kijijini kuna ugumu kidogo kwa sababu watu wako busy sana. Yaani kijijini watu wako busy sana. Yaani mtu leo ukimwambia atoke pangia umempandia miti hapo, kwa mfano kwenye hao mashule.
Ndio.
Ikifika siku za weekend kwa wao walimu kuwasimamia watoto sasa waende wakamwagilia ile miti inakuwa changamoto kidogo. Wengi wakawa wanapendekeza tupande kipindi cha masika hiki kama hiki. Unaona kwamba ni namna gani wana uvivu fulani wa kuyahudumia yale mazingira. Lakini kwa mjini nadhani unaona sio miti tu ya kupewa, watu wananunua wenyewe miti, wanaenda kupanda kwenye maeneo yao. Kwa hiyo unaonekana huku kuna uwepesi sana. Kwa hiyo mtu ukimpelekea mti huku anaweza akaupokea positive zaidi kuliko unayempelekea kijijini. Kwa hiyo kijijini kuna ugumu kidogo kuliko mjini.
Okay. Nimezungumzia pia kwenye muktadha wa kutoa elimu kwa sababu umesema kwamba kuna changamoto. Ndio maana nazungumza kwamba kwenye maeneo ya mijini au vijijini kote huko mmepita nyinyi kwenye eneo la utoaji elimu, mapokeo ya vijijini na mijini,
Yes. Utoaji wa elimu pia kijijini pia mgumu pia kwenye kutoa elimu. Kwa sababu wanasema mtu ukiwa umezoea mazingira fulani kila siku unaweza usione umuhimu wake. Kwa sababu kule vijijini automatically miti wanayo. Unaweza kukuta mti wa asili tu, mtu amezaliwa amekuta umeota hapo. Kwa hiyo wanao. Leo ukienda kumwambia kwamba kuna faida ya kuwa na mti, anaona kama hakuelewi hivi, kuna ugumu kidogo. Lakini huku mjini mpaka mtu anabe inspired yeye mwenyewe, anaenda anapanda mti, maana yake anayo elimu, anajua kwamba mti una manufaa. Lakini kijijini mtu baada ya kupanda anakata kwanza. Yaani na ule uliopo anafanyaje? Anaukata. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo.
Sawa sawa, mmekuwa mkifanya kazi kubwa na nzuri pia nyinyi, lakini kuna wadau wengine wa mazingira, serikali kwa ujumla.
Naam.
Jitihada zote ambazo zinafanyika na serikali pamoja na wadau katika kuendelea kuhamasisha na kuelimisha juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira, unazionaje? Zinaleta matokeo?
Matokeo yanakuja, lakini yanakuja taratibu sana. Yanakuja taratibu sana kwa sababu kuna watu fulani hivi hapa wanajiita mkaa mweupe. Wale watu nao wametusaidia sana kutoa elimu namna ya utunzaji wa mazingira. Kwa sababu mazingira yetu kuna wakati yanaharibiwa hata na njia mbalimbali tunazotumia katika kuandaa maisha yetu ya nyumbani, yani ya kawaida. Umetumia sijui kuni, umefanya hivi. Ile pia ni source ya watu kuona kwamba kumbe naweza nikakata mti pale afu ukanisaidia hapa. Anasahau kwamba atapata manufaa ya muda mfupi hapa akaivisha chakula chake, alafu pale amepata athari ya kudumu, amekata ule mti. Kwa hiyo wale watu nadhani nao wanatusaidia sana kuboost hii elimu ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kimsingi elimu iliyotoka ina manufaa kiasi, sio kwa asilimia kubwa, kwa sababu bado mwitikio sio mkubwa sana.
Na unaona nini tatizo?
Tatizo nadhani inaweza kuwa kipato cha watu. Kumwambia leo mtu anunue mkaa mweusi, mkaa mweupe, labda pengine 150,000, anapiga hesabu 150,000 nitapata magunia mangapi ya mkaa? Kwa 30,000 30,000 atapata magunia 5.
Wa kawaida.
Kwa hiyo akipiga bajeti yake anaona kwamba magunia 5 naweza nikatumia kwa miezi 5. Lakini huu mkaa mweupe wa 150,000 naweza nikatumia labda kwa miezi 2. Anaona kwamba huku kuna hasara huku. Kwa hiyo hafikirii hasara ambayo ataizalisha vizazi na vizazi. Yeye anafikiria hasara ya muda mfupi. Kwa hiyo kipato ndio kinawabana watu wengi wanaenda kufikia hali hiyo. Hilo ndio kubwa.
mna vikundi vyovyote ambavyo labda nyinyi mmeanzisha kupitia taasisi yenu ambavyo mmevipa elimu juu ya kurejesha taka kuwa labda mbolea na kadhalika na kadhalika?
Sisi kama HUDEFO huwaga hatutengenezi, yani hatukilebo kikundi. Sisi vikundi vyetu ni wale kama tunaenda kutoa semina labda, wale ndio kinakuwa kikundi chetu kwa muda huo, hatukilebo kwamba kikundi gani.
Okay.
Kwa sababu tunafika kwa jamii.
Ndio.
Tunafika kwa jamii, tunaona tukishagundua tatizo liko hapa, tunafika pale tunatoa elimu. Lakini kwa maana kikundi kidogo kidogo labda ndio tumetengeneza kikundi hiki, hapana hatuja.
Hapana. Na labda katika hivyo vikundi ambavyo mnaenda kutoa elimu, mkifanya ufuatiliaji, mnaona kuna jambo lolote ambalo nalifanya kupitia elimu ambayo mmewapa?
Ni kweli ni kubwa sana.
Okay.
Kubwa sana. Na mwaka 2019 kuna mama tulikuwa nao maili mbili hapo ambao wao tulikuwa tunawapa elimu namna ya utengenezaji wa sabuni.
Okay.
Na wapo mpaka sasa hivi wanajipatia kipato watu. Lakini kule Dar es Salaam ambao ndo kama makao makuu yetu, kuna watu ambao, kuna wadada ambao tuliwasaidia.
Ndio.
Tulienda yani tuliwapa kwanza elimu, alafu tukawapeleka kujifunza ufundi. Kwa wale mpaka sasa hivi bado wapo na wao yani wao waliofuzu vizuri wamewachukua na wenzao nao wanaendelea. Kwa hiyo kuna hiyo chain ya maendeleo.
Oh. Safi.
Lakini sambamba na hilo nadhani tunafanya activities za kijamii. Yes, tunafanya activities za kijamii. Kwa hiyo pale tunatoa elimu indirect sasa. Pale tunatoa elimu indirect kwa maana ya ukifanya kitu, mtu mwenye uwezo wa kujua kwamba hii ni faida atajifunza na kupata elimu hapo.
Sasa
Mtu ambaye atapuuzia basi ataendelea kuwa mjinga na
huwa wakosekanaji.
yes.
Sasa
Sawa, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo, wakati unazungumzia ukatolea mfano wa matumizi ya mkaa mweupe, lakini ukahusisha gharama za kutumia vitu ambavyo vinaweza kusaidia kutunza mazingira na urahisi ambao unaweza kutumia vitu ambavyo vikaendelea kuharibu mazingira.
Sahihi.
Kwa hiyo swala la kipato ambalo umelizungumza ni swala ambalo kwenye maeneo mengi sana mtu ukimwambia kwa nini ufanye hivi anakuambia kipato hivi na hivi na hivi. Lakini kwenye hili la mazingira ambalo tunatamani siku moja basi kuwe na utunzaji mzuri wa mazingira ambao huwezi kusababisha athari zingine. Na tayari tuna changamoto ya kipato ambayo hatujui inaisha lini, leo wala kesho. Ni nini ambacho unaona kinatakiwa kifanyike sasa na wadau ama serikali iwekeze nini ili twende sasa na mfumo unavyotaka sasa hivi kwamba ili tutunze mazingira lazima tufanye 1 2 3, na ili tuachane na masuala ya uharibifu wa mazingira, hiki lazima tuachane nacho bila kujali kwamba kipato kinatosha au hakitoshi.
Sawa, kimsingi mimi nadhani tatizo sio kipato, tatizo ni elimu. Kwa sababu nimesema mwanzo hapa kwamba hizi taka zinaweza kukupatia pia kipato. Yaani sambamba na kusovu hali ya maisha ya kila siku, pia inaweza kupatia nini? Kipato. Kwa hiyo watu wakipata hiyo elimu, biashara itakuwa inaishia hapo. Tofauti na hivyo, mtu ataendelea kuamini kila siku kwamba kutumia hivi ni gharama, kufanya hivi ni cheap. Kutumia hivi ni gharama, kufanya hivi ni cheap. Kumbe sivyo, ni vice versa. Kwamba hii anayoiona yeye ni cheap ndio expensive kuliko hii anayoiona ni expensive. Hizi taka tusizidampo, tuzirecycle, tutengeneze hivi hivi. Leo ukiwa unafuga kuku, kuku hawakupi kipato?
wanakupa
Wanakupa kipato. Sasa tumeshasema kwamba chakula cha kuku ni hizi taka. Kwa nini watu wasipewe hiyo elimu? Nani hawezi kufuga kuku? Ukienda vijijini, ukija huku mijini, kila mtu anafuga kuku sasa hivi. Tumia hizi kama nini? Usiende kuzitupa. Yaani unamuita mtu achukue taka na unamlipa, anaenda kutupa. Yaani badala ya utumie hizi kuingizia kipato, yaani unatumia hizi pia zitoe na hela yako ya mfukoni iende. Watu sasa hivi wanachukua taka wanahifadhi nje, mtu anapita na toroli, anabeba anaenda kutupa, anamlipa. Na kati hizi taka ukizihifadhi vizuri zinaweza kutumika kama kuingizia kipato. Kwa shida ni elimu, ndio shida kubwa.
elimu.
Serikali kama itaweza kushirikiana na asasi mbalimbali ambazo zinajihusisha na masuala ya utunzaji wa mazingira, Mimi nimeongelea tu hii upande wetu sisi UDEFO, lakini naamini wapo wengi sana. Kuna kama watu wa mkaa mweupe, unaweza kukuta wana shida ndogo tu, hawafiki kwa kutoa elimu kwa watu kwa sababu ya fandi. Kwa hiyo serikali ijikita sana kuzitambua kwanza hizi asasi ambazo zinahusika na masuala ya utunzaji wa mazingira, alafu zikishazitambua zisikize changamoto zao hasa ni nini. Kama wanaweza kuzisolve, basi wazisolve zile changamoto ili hizi asasi zitusaidie katika kuboresha maisha ya Watanzania.
Sawa, mtazamaji, tunaelekea ukingoni kabisa. Tumeshakula kama dakika 19 toka imefika saa 3 kamili asubuhi ya leo. Mkakati wenu nyinyi kama taasisi binafsi kwenye masuala mazima ya mazingira kwa mwaka huu ukoje?
Mkakati wetu kwanza, tuboreshe mazingira, kwa maana kuboresha mazingira ni kupanda miti hasa. Sisi tunajikita tunasema kupanda miti, tupande miti kadri inavyowezekana, na nadhani tulikuwa na sera ya kufika katika nyumba za ibada tupande miti. Yeyote ambaye ana uhitaji wa upandaji miti, sisi tunatafuta miti, tunafanya kazi sana na watu wa misitu, wakala wa misitu wa kanda ya kati. Tunafanya naye sana kazi, tunamshukuru sana. Kwa maana pia ni sehemu pia ya serikali. Taasisi hizi zituone, tushirikiane nao, tuone kama wanahitaji miti mingapi tupande. Nadhani nimeona sasa hivi hata juzi hapa maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, walijitahidi sana kupanda miti. Wameenda Kondoa, nadhani nifaikia Kondoa kimkoa. Wamepanda miti sana. Kwa hiyo maana yake sasa ile elimu ambayo tulikuwa tunataka tuifikishe kwa jamii, hatujaamka sisi peke yetu. Wapo wengine nao wanaona kumbe kuna haja sasa hivi ya kufanyaje, ya kupanda miti. Watu wanapanda miti. Elimu iendelee zaidi. Sisi tunaendelea kupanda miti, tunawaalika watu ambao wanaona wanazo taasisi zao ambazo zinahitaji kupandiwa miti, watu waone, tutashirikiana nao kuona namna gani tunaweza kuwapatia miti kwa ajili ya kupanda.
Asante sana, tunakushukuru kwa kuja. Tayari dakika ni ya 19 tangu imetimia saa 3. Mtazamaji, tulikuwa tunazungumza hapa na Bwana Bakari Mtembo ambaye ni mdau wa masuala ya mazingira, na kubwa zaidi tumezungumza kuhusiana na utunzaji wa mazingira, lakini tukiangalia swala zima la urejeshwaji wa taka taka kuwa bidhaa, namna gani unaweza kusaidia kutunza mazingira. Tunakushukuru kwa kuja na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, Mungu akubariki.
Sisi tumefikia mwisho. Kesho pia ni siku tutakuja hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3.